Tumekamilisha mchezo umemaliza kati ya Singida Black Star dhidi ya Yanga na umemaliza kwa mchezo huo kwa matokeo ya Yanga kupata ushindi wa goli 1-0, na tupo na kocha David Ouma hapa ambaye kwa upande wa Singida tutazungumza naye baada ya kukamilika kwa mchezo na hatimaye kupoteza mchezo wa leo. Nini ambacho zaidi atakwenda kutuambia kocha? Karibu sana, mchezo umemaliza na amepoteza goli 1-0.
Ya kwanza nitakurudishia Mungu shukrani. Of course, jinsi ambavyo nilisema, football is a contest. So contest of ideas, of principles, kuna technical abilities za wachezaji, uwezo ya team na muundo wa mechi. Of course, I believe that we tuli start strongly in the game. Tunge do better wakati tulianza mechi. The game of course first half ilikuwa ni 50-50 situation. We give two free kicks for Yanga, they have two chances, but of course at the end of the day we had also tulikuwa na set pieces nzuri sana katika first half. I think at first half I think we could have made at least a goal. Yani to be fair with the development of the game. Okay, second half we start slow. I think tulianza pole pole, Yanga wakaweza kumanage kupata space, a little space in front of my defenders, central defenders. I think tuli consider sloppy goal, but the fighting spirit of the game, okay, good. Development of the game, good. Solution of many situations that we face, okay. We have new players also in the team. I think I must also commend the players for this game. I hope that our cohesion will come. Our cohesion will come. So it's a given in a game. You win some, you lose some. It's a competition. We give ourselves a pat on the back to look in the future.
Sawa, tutakaribisha maswali. Naam, mpe mic.
Salum Pelembo natokea Channel 10 na Magic FM. Coach, unaweza kutoa comment gani kwa mashindano ya Mapinduzi kwa timu yako tangu imeanza kushiriki? Umezungumzia ujio wa wachezaji wapya, unafikiri mashindano haya yanasaidia kiasi gani? Lakini umezungumzia swala la kutengenezwa kwa nafasi kwa timu yako, licha ya hizo set piece tunazozungumza, lakini bado hakukuwa na nafasi nyingi za wazi ambazo timu ilitengeneza kuelekea kwenye mchezo. Lakini mwisho ni swala la kumtumia Elvis Rupia pembeni, nafikiri anakupa kile ambacho unakihitaji. Tulimzoea kucheza katikati na amekuwa na mafanikio makubwa na Singida akicheza kwenye eneo hilo.
Yeah, of course, kitu cha kwanza naweza kasema Mapinduzi Cup tournament inachezeka kwa mini transition break, which is very good for the teams. Nzuri sana kwa timu zetu because if you look at the semifinals, all the teams that the Champions League na CAF Club Champions. So ingekuwa very difficult for us only to play friendly matches. Ukiangalia kama today's match is a contest properly for both of us to rectify ourselves before tuende kwa the international competitions. So I think napongeza sana Mapinduzi Cup because iko at the strategic time for the teams to make the changes kwa mini transition break. At the same time we test ourselves to the limit because there's something to chase. So in general tuko thankful for this as coaches. This game today is better than to play how many even a thousand friendly match. Okay, because iko na yes. Okay. Number two, creating of the chances. I think niko happy because in second half it was equal chances. We had good chances to make the goal from the cutbacks we made. Also, our opponents, they created the chances, to be fair. So in the end to end, in the second half, to punch in. About swali ya Elvis Rupia in the wide area, every coach need the best player to be on the field. So it's upon the players to take the chance or take the apate ile opportunity akipewa, he present himself. Yes, he can play in the center forward, but what is the possibility also? Akiweza cheza wing, if anaweza kakuwa na option another one, okay, we try. So far may do well, and that's what coaches wanahitaji, a player mwenye anaweza kuwa flexible na kuadapt to the how the team ina grow. So I think Elvis Rupia, I can congratulate him as a center forward to play kutoka in the wide area. So in general, for us, how far we are, we still keep working.
Okay, thank you. Asante sana kocha.
Asante sana.
Nashukuru.